To you, happy birthday to you, happy birthday dear Samia, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Dr. Samia, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear mama, birthday to you.
Mkola, mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Health and Allied Sciences Goba Campus. Na mshukuru Mungu kwamba siku ya leo imefika ambapo tumepata nafasi kama chuo kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi ambaye amejipatia sifa kemu kemu hapa nchini kwetu pamoja na dunia nzima. Kwa hiyo kupata nafasi kama hii kwa ajili tu ya kumsherehekea mama kwa kweli ni jambo ambalo nasema ni jambo ambalo ni la kutukuzwa na Mungu ashukuriwe sana. Chuo chetu kinachukua kozi nyingi, kinachukua kozi za ufamasia, udaktari, social work pamoja na maabara. Vijana wetu wote wamepata nafasi ya kusomea diploma kuanzia level ile ya 4 mpaka ya 6. Tunamshukuru Mungu kwamba vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri. Chuo chetu kimekuwa mojawapo ya vyuo vinavyofanya vizuri hapa nchini. Na kipekee nishukuru nafasi ya rais wetu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa diploma kuanzia mwaka ule wa kwanza mpaka wa tatu. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Siku zote vyuo vikuu ndio wamekuwa wakipata mikopo hii, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuanzia mwaka jana vyuo vyetu vimeanza kupata mikopo hii. Ni shukrani ya pekee kwamba mama ametambua kwamba elimu yetu inastahili kusomewa na ajenda zote mbili, wanawake na wanaume. Katika chuo chetu wanawake kwa bahati nzuri ndio wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu sana. Jambo jingine ambalo hatuna budi kumshukuru Mungu ni kwamba mama yetu ametoa nafasi kubwa kwa ajili ya kupata kazi hao vijana. Wakishamaliza wanapata nafasi ya kupata kazi hapa nchini. Tuna ushuhuda kwamba vijana wengi wamechukuliwa nafasi mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia mahospitalini na sehemu mbalimbali hapa nchini, jambo ambalo ni zuri, na hiyo ndio sera ya CCM. Vijana wakishaelimishwa basi angalau wajitafutie riziki kwa kupata kazi, kwa kujituma wao wenyewe au kwa kuajiriwa wenyewe au kwa kuajiriwa na serikali. Chuo chetu cha Kilimanjaro hakika hatuna budi kukishukuru, na hasa sana mkurugenzi wetu ambaye amekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuhamasisha elimu ya wanafunzi wote hapa nchini. Tunajua kabisa kama elimu serikali yenyewe haitakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa elimu kama kwa watu wote, lakini hivi vyuo binafsi, vyuo vyetu binafsi vimekuwa ni msingi mkubwa sana wa kutoa elimu hapa nchini. Kwa hiyo kwa swala kama hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu na tumshukuru mkurugenzi wetu ambaye ameona kuna umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa ajili ya kusoma katika ajenda hizo zote mbili.
Jina naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College na Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science. Furaha yetu kubwa leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 ni kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kinachotufanya kikubwa ni kuona kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu. Ifahamike kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi, miradi mingi ilikuwa bado haijaanza kumachua, lakini mpaka tunapozungumza miradi mingi ya kimaendeleo imekuwa, lakini nchi ilikuwa kwenye ukasi wa kidiplomasia. Tulikuwa pia kwenye ukasi wa demokrasia. Ndio maana tunasema kwamba tuna furaha kubwa kwa sababu demokrasia imekuwa, mama amefungua nchi. Tunapozungumza sasa hivi kuna ukubwa, kuna ongezeko kubwa la kwenye sekta ya utalii. Watalii ni wengi nchini Tanzania, lakini pia tunaona miundombinu imeboreshwa, vyama vya kisiasa vinafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba zao kidemokrasia. Kwa kweli kwa Tanzania sisi tuna muunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na kumtakia kila la kheri katika kazi zake na kumwahidi, tunamwahidi sisi kama vijana wa Tanzania tutaendelea kuilinda nchi yetu, lakini pia tutaendelea kumuunga mkono katika miradi ya maendeleo, lakini katika kufanya kazi sisi kama sekta binafsi. Kwa hiyo kubwa ndo hilo tulilolifanya leo hii, na kikubwa zaidi ni kuwa na furaha Tanzania kuwa Na hadhi ya kuhodhi mkutano mkubwa kama huu ambao umeanza leo. Takriban nchi 25 barani Afrika zimekutana hapa Tanzania kufanya mkutano kwenye sekta ya nishati safi. Na ikumbuke kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye champion wa nishati safi.
Kweli kwa kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuisherehekea siku ya leo ya kuzaliwa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante Mungu kwa kutupa zawadi hii, lakini pia tunampongeza kwa mambo mazuri anayoyafanya hapa nchini, na zaidi tunampongeza kwa mkutano wa leo unaofanyika hapa Tanzania. Tunasema yeye anaweza na anaendelea kuweza na ataweza daima. Jambo la pili, tunamshukuru sana kwa kutoa mwongozo wa mikopo hasa kwa ngazi za diploma. Amejitahidi sana kuweza kuinfluence watu waombe mikopo wanaosoma diploma, hasa wale ambao wanakosa uwezo wa kulipa ada na wanakosa uwezo wa kuendelea. Tunasema asante sana Mama Samia, Mungu aendelee kukuweka, tunakupenda na tunakuhitaji tena kwa mara nyingine tena.
Truda David ni mkufunzi kutoka chuo cha City College Ilala Campus. Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza tuna furaha sana kusherehekea siku ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeungana pamoja na chuo chetu kingine cha Kilimanjaro Institute campus ya Goba. Nachopenda tu kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mama kuwepo, kwa sababu yeye ni mama shujaa, ameonekana ni mtu ambaye anaweza kupambana. Unajua sio rahisi, hii ni historia ilifanyika, yani imeonekana kwa nchi, not only kwa Tanzania, yani niseme ni kama dunia nzima. Tanzania tukuwahi kupata rais mama, lakini Mungu alitubariki tukawa na rais mama. Kwa hiyo tunamfurahia. Binafsi naweza nikasema Mungu aendelee kumlinda, amtunze mitano tena kwa ajili yake. Tunampenda kwa kuwa champion wa Tanzania, not only champion wa Tanzania but naweza nikasema champion wa dunia nzima.
Conchesta Kokuongeza John Shengili ni msanii wa vichekesho. Of course nafikiri mnajua mimi ndo mchekeshaji pekee wa serikali. Mimi niko hapa leo kwa mwaliko kwa chuo cha City College kushirikiana na Kilimanjaro. Wamenialika nije kuona furaha walionayo wanavyomsherehekea mama. Ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake, hiyo miaka kadhaa aliyozaliwa. Lakini nafikiri tuko mashahidi wote, taifa lote limechangamka. Na taifa limechangamka, mimi nasemaga familia yote ikiwa na mama mwenye nguvu, hakuna mtoto atakuwa mnyonge. Kwa hiyo taifa la Tanzania limechangamka kwa kukumbatiwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani huyu mama amefanya mambo mengi, nafikiri ameshayatangulia kuyasema, sekta ya afya, mambo ya nishati safi, kama leo nchi imezizima. Tunapata mkutano mkubwa. Alafu mimi ninachofurahia, yani sasa Waafrika tumekata midomo ya kwa mwanamke, ataweza mwanamke. Mwanamke ametuonyesha kuweza, amekuwa champion katika mambo mengi mengi. Siwezi kuacha moja ambalo ametushangaza. Marais wengi wamekuwa wanasafiri nje na wafanyabiashara, wanasiasa, lakini yeye akasema mimi nabadilisha upepo, wasanii nao nawapa support, nawapa nguvu. Kwa hiyo sekta zote zinafurahia, hata sisi kwenye sanaa. Ni maajabu kabisa, wasanii walikuwa hawana ndoto ya kusema watasafiri na rais nje ya nchi. Kwa hiyo tunaona tumethaminiwa, hakuna mahali mama kapaacha. Tunamsherehekea. Na juzi kulikuwa na mkutano mkuu Dodoma, amepitishwa kwamba yeye ndio mgombea pekee. Mimi nawashauri tu hata wenzetu wale wa vyama vya upinzani, jamani. Sasa kama hakuna makosa unapinga nini? Kama hakuna dhambi unaokoka nini? Waje tu tushirikiane, tumchague huyu mama. Nchi imepoa, hakuna makelele. Yaani kila mtu anafanya kile kilicho cha halali kwa wakati wake, hakuna anayekatazwa. Kwa hiyo tunamwambia happy birthday, tumemsherekea kwa kishindo. Yaani hakuna ambaye amesherekea kinafiki kwa sababu aliyoyafanya yanaonekana. Mimi nasema Mama Samia, hongera. Mimi mwanamke mwenzio nimekula keki kwa niaba yako, na bado nitapita maeneo mbalimbali wanapokusherekea. Mimi ni mama, na wengine wameniambia tunafanana, naenda kugonga keki kwa niaba yako, lakini na Profesa Janabi nitamsikiliza, sitazidisha sukari. Mimi nasema Mama Samia mitano tena.
Jamani.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza idadi ya umri wake. Leo tumekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kusherekea siku kubwa ambayo ni siku ya kuzaliwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Napenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo, happy birthday. Pia napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu katika nyanja mbalimbali, ikiwa mojawapo ni kuhamasisha mambo ya nishati safi. Pia napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu katika kuboresha na kupreventi vifo vya mama na watoto. Pia napenda kumpongeza Mama Samia Suluhu katika nyanja zima la kuhakikisha mambo ya transport na ujenzi wa barabara katika sehemu mbalimbali. Napenda kumwambia Mama Suluhu tunakuombea mitano tena, tunamtakia kila laheri katika uchaguzi unaofuata. Leo ni siku ambayo kuna kikao kikubwa kinafanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania ambacho kimejumuisha marais kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Mimi ningependa kuwahamasisha wananchi wote katika kukubaliana na haya masuala ya nishati safi na kuunga mkono katika hii programu ambayo imewekwa ya nishati safi kwa sababu ni nzuri.